Nianze na mzee mwalimu wetu Richard Ooko. Mwalimu, karibu kwenye kipindi. Mwalimu Richard Ooko anatoka kule Ngomongo, nafikiri Burudika. Karibu mwalimu.
Ni furaha iliyoje kupatana tena leo hii. Nasema Bwana tuongoze na zaidi atufundishe kwa hekima yake mwenyewe. Karibu.
Amina. Pia tunaye mwalimu wetu stadhi ambaye tumefanya naye kazi kwa muda, Mwalimu Titus Ongeri anajulikana sana kwa kufanya mihadhara, yani ile inaitwa midahalo. Unajua kuna majadiliano kati ya Wakristo na Waislamu ambaye amebobea kidogo katika sehemu hiyo. Na mwalimu, tunashukuru kwa kazi nzuri unayoifanya.
Asante.
Na mwalimu Titus pia ana ucheshi mwingi sana yani. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mtazamaji, karibu tuweze kuelimishana pamoja. Asante.
Asante. Mkalimani wetu wa ishara ni dada yetu Emma Kemunto. Kabla tuanze kipindi chetu, pengine mimi pia naitwa Peter Sitati. Mwalimu Tito, tufungulie kwa ombi.
Tunaomba. Mtakatifu uishie milele zote, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya nafasi na fursa hii ambayo unazidi kutupatia tuweze kutangaza neno lako kwa njia hii. Tunapoenda kuanza kipindi hiki, kuwa pamoja nasi, tubariki na hata kitubadilishe sawa sawa na wale ambao watakuwa wakitutazama. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Asante. Walimu, nafikiri mada ya siku ya leo ni kuwafikia wale ambao bado injili haijawafikia. Ile huwa tunasema unentered areas, sehemu ambazo injili haijaingia bado.
Naam.
Na nafikiri inatupasa sisi kama Wakristo, naye mtazamaji haswa, kujaribu kuangalia ni wapi injili haijaingia. Unajua sisi Wakristo nafikiri tabia yetu kubwa sana hata makanisani mwetu ni tuende kanisani tusikize injili kanisani, lakini hatufanyi bidii yoyote ama kuchukua majukumu yetu ya kuondoka nje kwenda kuwahubiria watu.
Naam.
Sasa sehemu nyingi tu hazijafikiwa injili. Kuna marafiki zangu wengine, nafikiri mmoja marehemu alikuwa mhadhiri wetu, nafikiri mwalimu nakumbuka, sitamtaja. Siku moja wameenda huko ndani ndani huko kuna Mafaza Island huko. Sasa wakiwa wanaenda wakapata mama mmoja, wakamuuliza, mama, unamfahamu Yesu? Mama akaacha kufua nguo akaja kwa barabara akamwambia, pale kwa kona pale kuna mzee hapa amekaa hapa sana, yeye anaweza mjua. Sasa unaona yeye anafikiria ni jirani fulani ama mtu anaishi mtaani. Sasa alafu sisi tunajidai tumehubiri, tunasema Yesu rudi. Sasa Yesu atarudi vipi na kazi aliyotutuma yenyewe ambayo inastahili kumfanya aje hatujaifanya.
Naam.
Sasa kuna sehemu ambazo hazijaingiliwa, na ndio maana leo tutaangalia na kuangazia Paulo, tuone vile Paulo alivyokuwa anafanya kazi, aliingia vipi huku, kazi ya Roho Mtakatifu pia ilikuwa ipi, sehemu ya ukakamavu wa hii kazi pia iko wapi, sehemu ya wewe pia kufahamu neno ni wapi, unaona, sehemu pia ya kufahamu wale ambao unaoenda kuwahubiria ni mbinu gani naweza itumia. Nafikiri vitu hivyo vyote ni muhimu sana na lazima viambatane. Mwalimu wako nafikiri kwa utangulizi tu.
Nashukuru mwalimu. Somo la leo hasa ni kitabu cha Matendo ya Mitume 17.
Ndio.
Tutatembea pale kutoka mwanzo mpaka mwisho. Katika utume mwalimu, kuna vitu tatu muhimu.
Ndio.
Kuna ujumbe ambao unapeleka, na kuna mbinu ambayo inafaa utumie kuipeleka, na kuna motisha ambayo inakusukuma upeleke ujumbe.
Kweli. Amina.
Vitu vitatu hivi usipozibalance vizuri, moja itateleza.
Yeah.
Unaweza kuwa na ujumbe lakini bila kuwa na mbinu mwafaka ya kuipeleka, umeteleza. Leo hii Paulo
Na ukiwa na motisha nyingi utahubiri kwa matatu. Endelea mwalimu.
somo la sita ilitufundisha kuhusu motisha ya kupeleka Injili.
Ndio.
Motisha kuu ni kwamba umemjua, unamfanyia kazi na umemfahamu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Na kilio kwa wale ambao wanapotea katika dhambi inafaa iwe mvuto kwa kwamba uende uwaokoe. Hivyo basi motisha ni kwenda kuonea kwamba ile ukame ambao uko pale fulani ipate kunusurika. Leo hii Paulo anatuambia jinsi ambavyo alivyopitia mambo mbalimbali na mwisho akafika Athene, pahali ambapo aliweka msingi ya kuwaongelesha wale watu ambao hawakuwa na msingi wa imani.
Kweli.
Kwa hivyo leo hii Funzo la leo inatufundisha jinsi ambavyo alivyoshika ujumbe ambao alikuwa nayo, ujasiri ambao alikuwa nayo, na zaidi jinsi ambavyo alivyoshukuru matunda ambayo Mungu alivyompatia.
Aha.
Kumbuka Paulo anaanza kazi yake alipokuwa amefika pale pale Thesalonike na kuipata raha sana pale pale alipokuwa kwa muda mfupi, baadaye akafurushwa na wale ambao walikuwa ni hatari na vijana. Akatoka pale akaweka kwa Beroya. Kidogo kulikuwa na hali ya kufaulu, maanake Waberoya walikuwa na watu ambao walikuwa wanamuelewa na wanarudi nyumbani wanasikia na wanapata kusoma maandiko vizuri.
Kweli.
Hatari ni kwamba wale waliposikia kwamba amefungua mikakati ya kupeleka injili pale Beroya, wakaja vile wakamfurusha. Ishara kwamba hakuna utulivu katika utume. Kila pale utakapoenda lazima upate nini? Changamoto.
Kweli.
Hakuchoka. Paulo anachukua nafasi, anatembea kule chini na anafika kwa Athene. Na Waethene anachukua nafasi ya kuonyesha kwamba anahitaji kuwanusuru dhidi ya miungu ambao walikuwa ni potovu, ambao walikuwa wanaabudu.
Aha. Mwalimu Tito, najua Paulo katika 17 mstari wa 2 na wa 3, kwa wiki tatu alikaa
Naam. Naam.
Anatembea kule chini na anafika kwa Athene. Na Waethene anachukua nafasi ya kuonyesha kwamba anahitaji kuwanusuru dhidi ya miungu ambao walikuwa ni potovu, ambao walikuwa wanaabudu.
Aha. Mwalimu Tito, najua Paulo katika 17 mstari wa 2 na wa 3, kwa wiki tatu alikaa Thesalonike na akajadiliana nao mambo ya maandiko Sabato tatu.
Naam. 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 Ndio.
Sasa tunakuta kwamba kazi ambayo Paulo anafanya hapa, alivyosema mwalimu, ni kwamba ameanza kuhubiri, lakini kitu hiki anachokileta ni kila hakikubaliki.
Naam.
Na shida kubwa hapa mwalimu ni kama hakikubaliki kwa watu wao. Tayari wale ambao wamejua Injili. Mwalimu, nafikiri unajua mahali na kuelekeza.
Asante. Kwanza nikishikilia hapo mwalimu amesema ni kwamba Yesu mwenyewe alitangulia kutuambia kwamba tazama na watumeni kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
Mbwa mwitu.
Kwa hivyo mueni werevu kama nyoka, wenye wapole kama hua. Kwa hivyo ni kumaanisha injili hii unapopelekewa ama unapopeleka injili yenyewe, hata kama unamotisha kiasi gani, hata kama uko na maandiko kiasi gani, kuna wakati haya yote hayatakusaidia. Lakini lazima ukuwe mwerevu, ujue ni wakati upi wa kusema nini na ni wakati upi wa kutosema kitu fulani na maeneo fulani ambao uko.
Kweli.
Ukuja hapa kwa swali ambao uliuliza ni kwamba Paulo anahojiana na Wayahudi, na Wayahudi wenyewe ambao wanafaa kujua Injili vile inavyostahili. Pili, hawa hawa Wayahudi ambao anahojiana na wao, hawa wao ndio baadhi yao wanahamasisha watu kuleta vurugu na fitina na kuweza kumfurusha Paulo.
Paulo.
Na vile vile anapokwenda tena kule Thesalonika, vile vile anapatana changamoto hiyo hiyo kutokana si watu wengine, kutokana na watu ambao wanafaa kujua ukweli na ukweli ni nini. Kwa hivyo inamaanisha kumbe hata kuenda wapingaji zaidi wa Injili ya Yesu Kristo inatokana kwa wale wa watu ambao wanafaa kuifahamu ila hawaifahamu.
Ndio.
Na ni kama wanaona ni kama ni inajaribu kuwazuia faida yao, wakifikiria Injili ni njia ya kupata faida.
Ndio.
Na naona huyu Paulo yeye ameitwa akaitika, lakini wale ambao walistahili kuitwa wakataa kuja kwenye karamu ndio wanazuia watu kupata karamu ya uzima wa milele. Sasa ndio unaona changamoto ambazo zinapata Paulo mara mbili kabla aende kule Beroya na hatimaye kule Athene. Na ndio tunaona kwamba japokuwa kitabu hichi kinaitwa Matendo ya Mitume, nafikiri jina haswa lingefaa kuwa Matendo ya Roho Mtakatifu.
Amina, amina. Mwalimu, naona katika kazi hii hatuwezi tumia mbinu same kila mahali. Mwalimu, nimekutupa uwanja.
Paulo anapotoka pale,
Pengine niulize tu hiki. Ni nini haswa ilikuwa Athene ambayo pengine Paulo anang'ang'ana nayo? Ni nini, dhana zipi zilikuwa kule Athene?
Athene ni mji ambao ulikuwa mji wa kitambo ambao ulikuwa umebobea katika biashara, lakini zaidi sifa ambayo ilikuwa kule zaidi ilikuwa ni kwamba walikuwa wanaabudu miungu. Hawakuwa nchi ama jiji ambao walikuwa wanajua Mungu wa kweli.
Kweli.
Kwa hivyo kulikuwa na madhabahu ya miungu karibu kila pahali. Mwandishi fulani anasema kwamba ungekutana na madhabahu za miungu hata zaidi ya wanadamu kule Athene. Jambo la pili, Athene ilikuwa ni pale pa wasomi.
Kweli.
Hapo ndipo kulikuwa na watu kama Socrates, Plato, Aristotle. Hao ni watu waliamini kwamba, kwa mfano, wana falsafa, kujua ama ujuzi inakuja kwa kuuliza.
Wana falsafa.
Kadri unavyouliza ndivyo unavyofanya nini, unavyopata hekima. Na mwingine pia akaamini kwamba labda hakuamini kuhusu utu wa mwanadamu kuwa kamilifu, kulikuwa na utengo kati ya nafsi na mwili.
Kweli.
Na mwingine pia anaamini kwamba ili upate hekima lazima ufanye nini? Usome tabaka mbalimbali za masomo. Kwa hivyo anapoenda kule Paulo anajua kwamba japo kuna hekima Biblia, lakini ana approach, anakumbana na wale watu ambao walikuwa ni wababe katika mawazo na debate, heavy thinkers and debaters. Kwa hivyo Paulo anapoenda kule, jambo la kwanza anajishusha, hajifanyi kwamba ni mjuzi kuwashinda. Manake angejifanya pale, hakika angekutana na kilio ambacho angeweza kufikisha lile lengo lake. Hivyo pale jambo la kwanza ambalo Paulo anatumia ni kwamba anaanza mbinu kwao, sio kwake.
Aha.
Analete mambo yao kwanza, ndipo alete mambo yake. Tulipokuwa shuleni kulikuwa na composition ambayo walikuwa wanaandika, kisha topic inakuja baadaye.
Usinikumbushe.
Kwa hivyo japo kuwa Paulo kuna lengo la kuweka topic ya Kristo na Mungu, lakini anaanza na jambo ambalo inafaa wasikie kwanza. Ishara kwamba tunapoenda kuhubiri, saa zingine tujaribu kuchambua sifa nyingine Paulo ambayo nimesahau kusema pale kwamba alitumia mbinu ya kujua mengi kuwahusu.
Ndio.
Hivyo basi anapoanza kuambia mambo ya Kristo, amejua mengi kuhusu maadili, mila na sera zao za ibada.
Aha. Mwalimu Tito, hapo hapo mahali amemalizia ndio tunataka. Hizo mbinu za sasa wakati wa leo, ni nini tunastahili tufanye hata kabla tuende tufanye mkutano, ama ni mbinu gani zinaweza tumika kwa zama hizi sasa?
Zama hizi mbinu ni nyingi tu kulingana na mahali unaishi na mahali kanisa lipo ama mahali mnanuia kwenda kufanya mkutano fulani wa Injili.
Ndio. Mwalimu, leo naongea mpole sana, ukoangi hivi. Sauti kaongeza kidogo.
Nafikiri mbinu ambazo nafikiri unajaribu kuuliza ni kumaanisha kwamba kama kanisa tumepatiwa ukweli, na ukweli huu kama tumeupewa tunafaa kusema kana kwamba tuna ukweli. Pili, wale ambao tumepewa kwa ajili ya kufanyia kuwaletea ukweli huu vile vile ni watu wa haiba tofauti, watu ambao wako maeneo tofauti, watu ambao wako na imani tofauti.
Kweli.
Kwa mfano kama hapa nchini kwetu Kenya, unaweza enda kule Umasaini, unaenda kuhubiri. Kwanza watu wale ni kweli kama vile tunavyowajua hawajazoea kuvaa suti, lakini lengo lao kuu si suti.
Kweli.
Japokuwa unataka kuwahubiria, lengo lao kwanza ni mifugo yao. Na vile vile hii mifugo inahitaji dawa, inahitaji kuangaliwa na matibabu.
Kweli. Matibabu.
Kwa hivyo miongoni mwa kanisa tunaweza pata daktari wa mifugo, na tunapoenda na daktari wa mifugo pale, huyu mtu kwa sababu anaamini na sababu hii mifugo ni sehemu yao, ukifikia mifugo na kumwonyesha upendo katika mifugo, kitu ambacho anachokienzi, kesho ukimuita sasa umuhubirie yeye, atakubali kwa sababu ushaguza moja wapo ya sehemu ya maisha yake.
Si ndio? Kweli. Atakuja.
Kwa hivyo atakusikiza. Ukienda huku kule Baringo kule, vita ambao vinapatikana huko ni mifugo, kwa hivyo na maji.
Na maji.
Kwa hivyo ukienda kama sehemu ambayo hakuna maji na mna pesa kama kanisa, hitaji la watu kule kwanza hata si Yesu, si Injili.
Si Injili.
Kwa sababu unaona Yesu, kuna kipindi Yesu kwanza alilisha watu, kisha ndio anapomfuata mwambie hapana, najua mjakuja juu ya Injili kwa sababu ya mikate. Lakini hata hivyo ufalme wa Mungu anawaambia usikitendee kazi chakula kiharibicho ambacho niliwapatia jana. Kuna chakula ambacho mimi ninatuma nacho kutoka Baba ambacho kitawakimu hata uzima wa milele.
Kweli.
Kwa hivyo unaona alianzia na udhaifu wao, lakini akuwaletea kitu ambacho kisichoharibika. Kwa hivyo hata sisi tunapopeleka Injili tuanze tujue tunahusika kwa jamii gani, wako na mapungufu yapi.
Unajua mwalimu, hapo unaposema, mimi kwangu mimi hufikiria lazima mwanzo tuende kule.
Naam. Kweli.
Tuende tujue mahitaji ya pale ni yapi. Tusije tu na unajua sasa tunakuja tumebeba sinema kubwa kubwa nini tunataka kuonyesha, lakini mtu amelala njaa sasa.
Kweli.
Hebu mwalimu soma kitabu cha nini Yakobo.
Yakobo.
Yakobo 2:14 ukishuka.
Kitabu Yakobo, kitabu ni cha Yakobo, waraka wa Yakobo 2:14 inasema hivi.
Yakobo brother 14. Ndio.
Biblia Takatifu inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa?
Endelea.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo.
Enda 1:27 mwalimu.
1:27 inasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ama ni dini iliyo safi. Sasa hapo nafikiri ndio tumeanguka kama kanisa.
Naam, naam, naam.
Nilikuwa nafikiri kabla tuanze tulikuwa tunaongea, mtu anaweza kuwa pengine, mimi tuseme nikiwa mgonjwa mwalimu, nyinyi wote mtakusanyana kuja kujaa kwangu, unaona?
Ndio. Kweli.
Na unakuta kwamba wewe una jirani ambaye hajajua ukweli, ako dini zingine maybe za hizo zingine, alafu wewe huwezi enda kumuona, lakini mimi kwangu lazima mje hata mara tatu wiki moja. Sasa kazi gani? Unaona, mimi simuombe tu kama Mungu ananiokoa niokoe, kama anataka niende nife kwa Yesu, hiyo ndio muhimu, kwa sababu tayari niko kwenye zizi. Lakini wale tukienda tuwatembelee, tuwasaidie. Wamama kanisani wakikusanyana, wamama waende kwa mama mmoja ambaye pengine mtoto wake mgonjwa ama yeye mwenyewe mgonjwa hospitali, waende kumuona kila wakati, wakuwe na wamama wawili wawili kwa siku, kila asubuhi kukifunguliwa hivi wamefika hapo kufanya ombi kila siku. Huyo mama akipona akirudi nyumbani, waende huko na mazawadi, washerehekee uponyaji wake.
Ndio.
Kuna haja ya kumhubiria? Kuna haja ya kumwambia mnyama wa kwanza ni simba aliye?
Na
Kuna haja kweli? Hakuna haja.
hahitaji
Sasa unaona, nafikiri pia sisi tuwajinyima baraka bure, na Mungu ametufungulia mbinu ambazo tunaweza zitumia katika ulimwengu wa sasa.
kweli.
Lakini mwalimu, pia kuna, najua sasa kuna watu kama Waathene. Kumbuka leo unajua tunapiga summary. Kuna watu kama Waathene ambao ni wasomi. Katika dunia leo wasomi pengine ni mbinu gani tunaweza tumia? Unajua mtu wasomi tunawaogopa.
Kweli.
Mtu anasema unajua sisi na watu wa ngomongo. Tutaenda juu. Endelea mwalimu.
Mwalimu, unaposoma Wakorintho wa kwanza 9, ukianza pale 13 kutembea pale mbele, Paulo anatueleza jinsi ambavyo alivyojifanya wao kila pale kwenda. Wakorintho wa kwanza 9 unapoanza 19 inasema, ingawa mimi ni huru wala si mtumwa wa mtu yeyote, nimejifanya kuwa mtumwa kwa kila mtu ili niweze kuwavuta wengi kadri iwezekanavyo.
Kweli.
Unapoenda pale chini anataja jinsi ambavyo alivyokuwa kwa watu mbalimbali, Wayahudi na watu mbalimbali. Hivyo basi anapoelekea pale anajifanya wao, sio kwa kusudi kwamba awe wao, bali asome mengi kuwahusu na baadaye awavute kuja kwa Kristo.
Mwalimu yangu niliuliza sasa hawako hivi, wako hivi.
Wako juu.
Ni matajiri sasa. Hakuna kitu ya kuwapa. Wana kisomi.
Ni kweli. Unajua mwalimu, Paulo mbali ni tu kwamba alipatiwa neno la Mungu kama vile tunavyomfahamu, hakujifungia katika elimu ya Biblia.
Kweli.
Na ni lazima tuweze kuangalia sisi wenyewe kama vile tulivyo hivi. Usije ukasema mimi sasa nimeokoka, kazi ni Biblia, roho ya unabii na lesson.
Facebook ni dhambi.
Unaona? Umejifungia. Hapana, lazima uweze kufungua macho yako kwa mambo ambayo yanakuzunguka. Kama unaweza pata kitabu cha sayansi soma. Kama unaweza enda shuleni soma.
Fungua mawazo.
Habari ya gazeti.
Fungua mawazo na hata na masuala ya kifilosofia, japo kwamba huyaamini.
Kweli.
Ndio utakapopatana na mtu ambaye anafikiria kisayansi, uko hapo kama mwanasayansi, kuna jambo mmoja au mbili unaweza sema, akasimama akakusikiliza, huyu jamaa anataka kuongea kama lugha ambayo unaifahamu.
Kweli.
Kwa hivyo Paulo anapoenda kula Athene, japokuwa yeye alitarajia kwamba huenda akatumia usomi aliyopata nayo chini ya Gamalieli na ulumbi aliyokuwa nao, aliona hivyo, ningefikiria labda Roho Mtakatifu angemtumia, lakini kumbe Jinsi Roho alivyotaka amtumie ni kwamba atumie elimu aliyoipata kule alipopatikana. Na ndio sababu anawanukuu. Ni kumaanisha Paulo aliamini kwamba usiposoma ama ukisoma utanukuu. Na ukinukuu mwalimu unaweza nukuliwa.
Kuna kitabu kinaitwa The Acts of Apostles.
Naam.
Ukurasa wa 237 inasema hivi: in Athens, Paul had expected that the Holy Spirit could use his knowledge and oratorical skills which he had gained in his education under Gamaliel. But in reality, it was Paul's education on the streets of Athens that the Holy Spirit was able to use even more. The wisest of his hearers were astonished as they listened to his reasoning. He showed himself familiar with their works of art, their literature, and their religion.
Ndio maana nilikuwa nasema yeye na ulumbi wake ungefaa pale. Kilichofaa ni elimu ya mtaa ambapo wasomi walikuwa wamepatikana.
Sasa walimu, pengine Elda, unajua hapa duniani wale watu ambao wanastahili kufikiwa na Injili ni watu kadhaa. Na hawa kuna vijana, unajua vijana wengi siku hizi hawajafikiwa na Injili. Kuna vitu wanafanya huku kando nini nini. Tuseme sasa uko na kikundi chako cha vijana, nini unaweza wafunza, nini mnaweza waambia waendee wengine? Kuna watu walevi, watafikiwa vipi? Hivi vikundi vyote ambavyo vinastahili kuhubiriwa katika kanisa ya leo, nyinyi ni wazee wa makanisa.
Kwa mfano Paulo alipofika pale Athene, wafanyikazi wenza wake alikuwa mpaka kule, Timotheo na Sila, alitumana waitwe. Lakini kabla waje hakuwa idle, alifanya kazi. Alichunguza maisha na jinsi ambavyo wale watu walikuwa wanaishi. Na baadaye elimu hii alitumia kuendeleza ujumbe ambao alikuwa nayo. Hivyo basi alitembelea makanisani, alitembelea barabara, na sifa zake za kutangaza Injili ikapata kusikika, hata akaalikwa kwenye nini? Baraza ambayo ilikuwa inaitwa baraza la Areopagus. Hivyo basi sifa zetu inaweza kutupeleka sehemu mbalimbali ambazo hata hatujui tunaweza fika. Hii ilikuwa ni baraza la wasomi ambao sifa za kazi ambayo tunafanya pale chini itafanya tuitwe katika mikutano mbalimbali ili tuende tumtetee Kristo wetu. Hivyo basi ulivyouliza, tunapotangamana na vijana kanisani, wazee, inafaa kila mmoja wetu awe na nafasi ya kushika kazi kwa bidii ili kusiwe nafasi ya kuwa mzembe ambapo hakuna kazi. Hivyo basi hiyo uzoefu wa kazi itafanya kila pahali tunakoenda tunakuwa na ile mori ya bidii ya kutetea kazi. Jambo ambalo ningependa vile vile kusema kwamba japo kutakuwa na upinzani popote pale, unajua tunaweza ogopa. Hebu muone huyu Daniel Paulo. Mungu alimtunza kila pale kwenda na alipeana ndugu katika imani ambao walimtetea. Hivyo basi nyuma ya wainjilisti wetu wanaopeleka Injili, tuzidi kuwaombea ili Mungu apeane Roho Mtakatifu awaongoze. Kila mtu ajihusishe na tusipatie nafasi kwamba kwa nafasi kupumzika. Yeah.
Mwalimu, kwa hilo hilo swali tu.
Naam.
Kwa sababu tunakuta, unajua Paulo hakutukana mbinu zao, hakutukana dini yao. Kuna aliingia tu ujanja. Sasa na sasa dunia ya leo.
Kwanza si kazi yetu kwenda ukashifu imani ya watu. Ni ukubaliane na bidii zao kwamba katika imani yao japo yamepotea, kuna kitu wanaamini na wana bidii wanachokiamini.
Lakini wako na bidii. Kweli.
Kwa hivyo unaanzia pale, kwa sababu Paulo angeanza kukashifu, nafikiri angepigwa mawe kwa sababu alikuwa amepatiwa jukwaa.
Angefukuzwa.
Lakini Paulo alichokitumia, alitumia bidii zao, bidii yao, na kwamba kuna kitu anachokiamini. Japokuwa wamepotea, si mambo yote ambayo anayafanya na fikira zao ni mapotovu. Kuna kitu ambacho angeweza kushikilia. Kwanza alisoma tamaduni zao. Na ndio kwa sababu alisoma angeweza kunukuu. Na kama alinukuu, aliweza kunukuu na vile vile alinukuliwa. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba yeye katika kujadiliana na wao aliweza kunukuu mmoja wao wa mashairi wao. Na kwa kuwanukuu kwamba waliweza kusema ala, kumbe huyu jamaa kuna hajafunga mawazo yake na elimu yetu, kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo tunaamini ameweza kuyanukuu. Kwa hivyo ingepata hata kuna kama wale ambao walikuwa wamefunga mawazo yao waliweza kusongea karibu kuweza kujua huyu jamaa japokuwa amekuja na imani geni, Hata sisi anatukubali kwa sababu amenukuu mmoja wetu.
Asante mtazamaji, nafikiri unaelewa hadithi ya Paulo mwenyewe alipokutana na Yesu akituma ili kwenda kuhubiria mataifa. Yeye alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana, lakini alikuwa anafanya kazi akifikiria anamfanyia Mungu. Mwisho akibadilishwa mawazo, unajua ungemwangalia Paulo wewe hungesema kwamba anastahili kuokolewa, anastahili kupigwa radi. Lakini kumbe Roho Mtakatifu anaona huyu unaweza mtumia. Kwa hii bidii yako naye nikimgeuza atatumika. Ndio maana Paulo pia anaenda kwa watu akijua mimi ni msamehewa na kwamba nilikuwa mwenye dhambi nikabadilishwa. Sasa hawa ingawa wanaamini kitu ambacho ni potovu na ingawa imani yao imefuata kitu kisichofaa, wanamfuata Mungu asiyemjua. Hawa Roho Mtakatifu anaweza watumia kwa hii bidii. Ndio maana akawageuza mawazo na watu hawa wakamkubali Mungu wa kweli na mwisho wakafuata kweli. Hivyo ndio kazi ambayo tunastahili tufanye. Tunaenda mapumziko, lakini tukirudi una uhuru wa kutupigia simu ama utume ujumbe mfupi ama uende YouTube, unaweza pia andika ujumbe mfupi pale. Unaweza toa changizo ama ulize swali, lakini usiende mbali, ubarikiwe.
The smile on my face as I watched her walk down the aisle. I knew this was the beginning of my happy ever after.
We would play like little children who have endless energy. He made me laugh every single day. Oh, what bliss.
She suddenly had too many complaints.
He just started doing everything wrong. I couldn't stand him. It was too much.
When issues start trickling in your family, who do you turn to? What do you do? Watch this brand new season of Family Times. Join the different families on set as they share their experiences of how God has kept them together through it all.
Musa, umewahi kusikia kuhusu jarida la Ulimwengu wa Kiadventista?
Naam Mariam, ni jarida ambalo wakati mwingine naliona kanisani kwetu.
Je, wajua unaweza kuipata kwenye simu yako?
Kweli, ni zuri sana. Nimekuwa nikitafuta kwa uthabiti namna ya kuipata.
Ni rahisi. Hebu nikuonyeshe namna. Jenga orodha mpya ya majina kwenye simu yako na kuongeza maneno Ulimwengu wa Kiadventista na namba hii +12405403000. Kila unapotaka jarida, tuma ujumbe wa WhatsApp kwenye nambari hiyo. Kwa mfano, mambo, kisha utaletewa jarida la hivi karibuni.
Lolo!
Kila mwezi unaweza kupata jarida hili la kiajabu na kushiriki na marafiki zako wote waliopo kwenye WhatsApp.
La haula Mariam, wewe ni wa kipekee.
Karibu tena mtazamaji kwa sehemu ya pili, nayo ni ya mwisho ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Kama tulivyokutaarifu hapo mwanzo, katika sehemu hii una ruhusa ya kutupigia simu, na ukipiga simu maombi yetu ni kidogo ukae mbali na runinga ili Isikinzane tushindwe kukusikiza. Ni tamaa yetu kwamba tukusikie na pia tusikie changizo ama swali ulilonalo. Na pia ukipiga simu tunaomba kwamba enda straight to the point. Kama unataka kuchangia dakika ni moja tu, sasa enda straight to the point. Usitafutie mbali ukileta si mahubiri ya kuita wito. Sasa nenda kwa point alafu tuweze kukusikia. Walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko, nafikiri tulikuwa tumeshaangalia mbinu ambazo tunaweza tumia katika dunia ya leo. Na tunakuta alivyo, nafikiri mwalimu alikuwa anauliza swali fulani wakati fulani. Anasema sasa, je, injili yetu tutaiangusha chini ili tukaweze kuvuta watu kwa Kristo? Hatuwezi. Kwa sababu unajua zamani zile wakati wa zama za giza, hawa jamaa walikuwa wanachanganya utamaduni na mambo ya Biblia.
Naam.
Ndio maana kuna makanisa saa hii imejaa utamaduni wakifikiria ni mambo ya Mungu.
Naam.
Sasa hapo pia lazima tuchunge. Kuna vitu vingi sana viliwekwa Ukristo, lakini unajua fisi hata ukipaka rangi ya buluu ni fisi tu, hatabadilika.
Yes, bado.
Sasa na hapo ndio pengine kuna shida. Watu nakumbuka zama hizo walimu, ubatizo ilikuwa ya kuzamishwa katika maji ambayo Kristo alienda Yordani akabatizwa na Yohana. Lakini wakaja mtu akasema hapana, tunaweza pia mwagia maji kwa kichwa. Sasa nafikiri pia, lakini mtu ambaye anafanya hivyo unaweza anza naye hapo, unaona, ukimwambia ubatizo nini, alafu polepole unamueleza hata maana ya neno ubatizo tu, unaona, hata yeye mwenyewe atajua hajabatizwa.
Ni kweli.
Kuna watu wengi tu wa kwetu huko upande hii ya Rift Valley wameng'olewa meno kwa njia ya ubatizo. Sasa ni mapengo wanakifanya wanafikiri wao wako sawa, lakini ukweli ni kwamba wao walipewa vitu ambavyo havikufaa. Sasa tunaanza na mahali ambapo tunaweza sikizana kwanza. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya.
Halo, halo.
Hello, habari ya jioni.
Nzuri nzuri, naitwa Salim,
Salim, unapiga kutoka wapi?
nafuatilia kutoka Kitale.
Ala, una swali sio?
Niko na swali, sijui nitakuwa nje ya mada, lakini nataka kuuliza, tunapopeleka ujumbe kwa ndugu zetu Waislamu, hii swala la Utatu Mtakatifu,
Endelea Salim. Aha. Ndio. Ndio.
ningependa kujua tunaweza waelezeaje Utatu Mtakatifu kwa ndugu zetu Waislamu?
Salim, pengine wewe mwenyewe nikuulize, unaamini katika Utatu Mtakatifu?
Naamini.
Asante, swali nzuri.
Sijui niko nje ya mada ama ni.
Uko tu sawa, uko tu sawa.
Asante.
Umetoa mfano, uko tu sawa. Nafikiri Mwalimu Tito, hilo swali ni kitu ambacho umehusiana nacho hata wiki iliyopita. Nafikiri ni wiki iliyopita
Alikumbana naye.
Ndio.
tulikumbana naye kule Ole Kasasi kule Rongai.
Asante kwa ndio.
Nafikiri kabla ujibu mwalimu, ningependa tu pengine bado tuko kwa Paulo, maswali tutayajibu.
Naam.
Paulo kuna vipengee ambavyo aliangazia akielekea mpaka kuja kuwafunza.
Naam.
Walimu, mimi napendelea sana kama tumesoma tuseme kama Biblia, tuwaambie watu wetu wa leo vile wanastahili kufanya as opposed ya kuwaambia Paulo. Setting ya Paulo si yetu. Sasa tukiendelea tu kusema unajua Paulo alifanya hivi, Paulo alifanya hivi, lakini hapa mahali Paulo Athene si Bungoma. Sijui kama nielewa. Endelea mwalimu.
Asante.
Kidogo tu mwalimu, nichukue simu. Alafu Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Robert Ngere, nikupiga kutoka Malaba.
Kutoka wapi?
Malaba.
Malaba. Ay, leo watu wa Western wamechangamka.
Malaba, Malaba.
Haya, endelea.
Nasema.
Haya, ha.
Potea.
Jamaa wetu kutoka Malaba. Unajua Malaba vile ni mbali nyinyi. Ukifiatuka hivi uko Uganda. Unajua ni kwa mpaka tu kule. Sasa mwalimu endelea.
Nafikiri kwamba kila nchi ama kila jamii iko na baadhi ya mambo ambayo hayaambatani na Biblia. Na kanisa imewekwa katika eneo fulani, Mungu ameliweka katika eneo fulani ili kuweza kukua suluhisho ya mambo ambayo si ya kibibilia ambayo yanafanyika katika eneo fulani.
Kweli.
Kwa mfano hapa nchini Kuna watu kule, kuna Tongareni kule Western, na kuna kule sijui ni wapi kule Likuyani.
Mm. Mm. Likuyani.
Kuna jamaa anajiita Jehova Wanyonyi na ana wafuasi tu, na jamaa anasema ni muumba mbingu na nchi.
Mm.
Kweli ukiangalia kuna mtu anaitwa Jehova na okay.
Mm. Hallelujah. Una heri.
Na heri.
Eh.
So unapata hakuna wafuasi na kuna watu ambao wako tayari kukufia sababu ya jambo kama hilo. Na habari ni kwamba kanisa liko katika maeneo hayo, ama hata kama aliko katika maeneo hayo, liko karibu na eneo hilo kwa sababu ya kutatua suluhisho kama ile. Kwa hivyo sisi nasi tuko na mbinu. Athene ya leo iko kila mahali. Kwa hivyo lakini imekuja katika sura tofauti tofauti. Na sababu imewekwa katika hiyo ni jukumu la kanisa kuhakikisha inaweza kusuluhisha mambo kama yale. Kwa mfano kama huyu Yesu wa Tongareni, lazima ukuje na ana Biblia yake, na kuna watu ana wafuasi tu. Kwa hivyo sisi nasi lazima tuweze kuenda mahali kama hapo, tuweze kuanzia kile ambacho anachokiamini, kwa sababu unapoangalia unaweza fikia ni upuzi, lakini upuzi huo hivyo ndivyo anaamini na ni imani.
Mm. Hapo hivyo ndio anaamini. Yeah. Mm.
Na hiyo imani unaweza fikia ni ujinga, kwa sababu wewe kuna ukweli unajua, lakini kile ambacho unaita ni ujinga
Mm.
Ndivyo anavyojua.
imefanikisha kuchukua watu wengi.
Haki.
Na ukienda kufikia ni ujinga, hivyo ndivyo shetani vile vile anaendelea kuenea. Kwa hivyo wewe na huo ukweli lazima uweze kuanzia kile anachokiamini.
Kweli.
Anajiita Yesu Atongareni, kumaanisha at least kuna jina Yesu.
Alijua Yesu.
Kuna Yesu wa Biblia. Kwa hivyo unapoenda pale unamwambia Yesu vipi? Kwa hivyo usikose mkosee heshima Yesu wao.
Kweli.
Lazima muheshimu huyo Yesu wao na wafuasi wao.
Kidogo mwalimu, chukue simu. Hello Hope Channel Kenya.
Halo.
Hello Hope Channel Kenya.
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Patrick Kabile Joshua.
Unaitwa nani?
Patrick Kabile Joshua.
Unapiga kutoka wapi Patrick?
Mifugo Jela.
Aha, endelea Patrick.
Na uhitaji miaka ya 1984
Ndio. 1984.
mahubiri ilikuwa inaenda namna hii,
Aha.
na tulihubiriwa na mambo ya picha
Aha.
na unabii pia, tulikuwa tunafundishwa na hiyo unabii na tukafundishwa makanisa mengi sana, lakini na pia kuna kama Kanimechalo aliota ndoto watu nisemi yote kutoka hapo mpaka pale chini.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kwa pale chini ni wakati wa matope na kina.
Ndio.
Sasa ninaona kama hiyo mambo ni kama inaenda ikisahaulika, na hiyo kitu nilifundisha sana, nikafungua makanisa mengi sana.
Mm. Mm.
Hata kama tunafundisha habari ya wokovu, tusisahau mambo ya unabii tafadhali.
Aha. Anasema unabii sio? Aha. Asante sana, tunakusikia, tunakuelewa. Mhm. Nafikiri Patrick anapigia upatu unabii. Anasema umesahaulika sana. Ehe. Mwalimu, jambo lingine pengine mwalimu, unajua kuna watu unaweza hubiria na si lazima wakubali. Sasa tutafanya vipi? Unajua mara nyingi tunarudi tumehuzunika.
Jambo la muhimu ni kupata imani kwao, alivyotupa mfano Kristo kwamba alipata imani kwao, na baada ya kupata imani kwao, chochote ambacho alikuwa anawaambia, basi aidha kuna wale watu ambao waliamini, kuna wengine ambao labda waliona kwamba anahitaji mafunzo nyingine siku nyingine tena, na kuna wengine pia ambao walikataa.
Mm. Ndio. Mm, mm.
Cha muhimu ni kwamba walikuwa wameambiwa, na anakataa kuhusu jambo ambalo amesikia.
Mm.
Kwa hivyo pole pole Roho Mtakatifu atamfunulia.
Kweli.
Na zaidi mwalimu, cha muhimu ni kwamba tuwapelekee ndugu zetu wanaohitaji kinachowafaa.
Kidogo tu mwalimu, nichukue simu nyingine. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya. Hello Hope Channel Kenya.
Hello?
Hello, habari ya jioni.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Benson,
Benson, unapiga kutoka wapi?
niko sehemu za Rongai
Ehe, niambie.
na niko na changio.
Ndio, dakika ni moja tu, direct to the point.
Okay, asante. Sasa jambo ambalo nilikuwa nahitaji kuchangia ni kusema
Mm.
Ya kwamba tunapoenda kuhubiri, kwa sababu tunapoenda kuwafikia wengine, kwa mfano nimepatana na changamoto nyingi sana ninapoenda kuhubiria watu, napata wamepatana na watu wengine ambao ni wa imani yetu,
Ndio.
lakini unapata mtu kwa njia ambaye alifikiwa haikuwa njia mzuri, ni kama ilikuwa ya criticism.
Ndio.
Na unaona ya kwamba huyo mtu akubali. Sasa mimi ningesema tufuate mfano wa Paulo na Yesu ambao jambo la kwanza waliwafikia kwa upendo na pia kwa njia ya kushughulikia mahitaji yao, na katika njia hiyo tutaweza kuwafikia hao watu na wataweza kumfuata yule Yesu.
Amina. Amen. Njia nzuri sana, asante. Changio nzuri sana kwa Ben, kutoka kwa Benson. Mwalimu ulikuwa hujamaliza sio?
Nilikuwa na mawazo kwamba kwa mfano umebahatika kuwa mwinjilisti wa vitabu, Injili ya Kimya. Mtu ambaye si wa imani unaanza kumuuzia kanuni ya kanisa ama lile fundamental beliefs.
Fundamental beliefs,
Umemsaidia kweli? Ili uanze na kile ambacho anahitaji mwanzo, hatua kumjua Kristo.
kweli.
Pole pole atamjua Kristo na baadaye atapata kujua kwamba kweli hatua baada ya hatua inamvusha kwenda katika hatua nyingine. Hivyo basi tuwe na hekima kujua kwamba ni ipi kinachomfaa yupi na wakati gani.
Aha. Amina. Mwalimu, sijui hii point ni tamu sana. Unaona Yesu anapoita ule kijana tajiri anapokuja kwake, anampeleka kwa sheria. Unaona? Lakini Nikodemo akija ampeleki kwa sheria. Ni mwalimu wa sheria.
Sheria.
Anampeleka penye huyu jamaa ana pengo. Unaona sasa? Na nafikiri hiyo ndio shida tuko naye. Tunaenda kwa mkutano, tunaanza kufunza ulaji wa nyama. Sasa na umeenda kwa Wamasai. Sasa wewe unataka aje? Unaona, ama unaanza kusema ugali lazima itafunwa mara 30 ndio meze, na unasema huko kwetu Western.
28.
Sasa wewe ni nini?
Mababu zetu wametafuna mara mbili tatu, wametulea.
Sasa wameweza na hawajawahi kufa, wako na miaka 70. Mtu anakuambia nimekunywa maziwa miaka 70, unaniambia. Sasa lazima pia tuwe na hekima. Asante sana kwa point hiyo mwalimu. Lakini mwalimu, kuna swali ambalo liliulizwa akasema ndugu zetu pengine kama Waislamu tunaenda kwa hao ambao hawaamini Yesu ni Mungu ama mwana wa Mungu. Nafikiri Quran 6:101 anasema kwamba kuna watu ambao wana yani ndio
Utatu. Yeye ndio muumba wa mbingu na ardhi, na mkinikaje awe na mwana hali hana mke.
hiyo mambo inafanya mpaka mbingu zinatatuka. Mwalimu endelea.
Nafikiri swali alilouliza, Waislamu shida yao si utatu. Huwezi patia mtu kitu ambacho hahitaji, kwa sababu hiyo ni sehemu moja. Muislamu anachohitaji kwanza ni Yesu.
Kweli.
Akimkubali huyu Yesu kwa njia yoyote vile, akimkubali kama mwana, amkubali kama Mungu, amkubali kama mwenye alikufa, kwa njia yoyote itakuwa ni hatua moja ya kwenda kukubali utatu.
Kweli.
Kwa sababu katika Qur'ani Mungu amejidhihirisha kama nasi, nasi, sisi.
479.
Amejidhihirisha katika hali ya wingi. Kwa hivyo itakuwa ni rahisi kwanza akimkubali huyu Kristo, ni rahisi sasa kudiscuss kina nasi ni nani.
Kuna mwanya sasa.
Sasa maana tayari Qur'ani imekubali, imefungua mwanya wa nafsi zaidi ya moja kumrejelea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli.
Kwa hivyo Muislamu anachohitaji kwanza tumpatie Yesu.
Kweli.
Maana tayari huyu Yesu ako katika Qur'ani, huyu Yesu ako katika Biblia. Mambo tunaweza tofautiana ni vile wanavyomwamini. Tayari wanamkubali kama nabii, Biblia inakubali yeye ni nabii. Kwa hivyo kuna mambo tunaweza kubaliana kwanza, tunakubaliana.
Ambao bado tunakubaliana.
Kwa hivyo yale ambayo tukubaliani ndio tukishapiga msasa, hii mambo ya utatu itakuja baadaye na itakuja very natural. No.
Nafikiri hilo jambo limesumbua sana kwa sababu kuna ndugu zetu ambao wameenda katika hiyo mikutano, kazi ni kupiga tu utatu. Unaona sasa watu wanashindwa tuko wapi, alafu inaleta utata. Ulikuwa unataka kusema kitu mwalimu?
Ndugu zetu Waislamu ni wangwana sana katika hali ya kutuketisha na kujadili mambo ya Mungu.
Naam.
Mradi tu tungeanza kwa mambo ya kawaida ambayo tuko nao pamoja. Kwa mfano, heshima kwa nyumba ya ibada wako nayo sana, jinsi tulivyo nazo. Heshima kwa usafi wa mwili wako nayo sana, jinsi tulivyo nayo. Imani kwamba baada ya maisha dunia hii kuna maisha nyingine wanajua, nasi tunajua.
Kwa hivyo tatizo ni kwamba labda tunaanza kwa ule ambao hawamtaki ambao ni Kristo, badala kuanza katika mambo ya kawaida ambayo ina uzoefu kati yetu na hao. Tutakapokuwa katika meza moja, unaweza anza na mambo ya uumbaji, ndugu yangu,
Na mwalimu, nafikiri si Waislamu tu. Hiyo point unatoa nafikiri ni kila mtu tu.
wengi, kila mtu.
Point kubwa sana.
Kwa mfano, unaweza muuliza mwenzako, ndugu yangu, mimi na wewe tuko hali moja, tunafanana. Wewe ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu. Unafikiri aliyeniumba na aliyekuumba ni tofauti? Hapana, ni Mungu. Kwa hivyo tunashare Mungu mmoja. Maisha ambayo tunaishi, unapumua, napumua, nala, unakula, unafikiri anayetusaidia katika mambo ni mtu mwingine?
Tunakula managu sisi wote.
Hapana. Na mwisho katika maisha, unaamini kwamba labda baada ya haya ni mwisho? Hapana, kuna kitu baada ya haya. Na hii ndio ilikuwa msukumo la kufanya Waathene kuitikia, maanake walioambiwa na Paulo kuhusu ufufuo, wakaanza kuona kumbe kuna ufufuo baada ya maisha hii.
Commonplace.
Wengine wakasema kwamba ninahitaji nifunzwe tena maneno kama hiyo
Sasa unaweza leta kitu kigeni baada ya kusikizana vitu ambavyo mnasikizana.
ambao mmekuwa pamoja, mambo ya kawaida.
Inshallah tayari pia wanaamini Yesu anarudi.
Nafikiri kuna rafiki yetu anaitwa Patrick. Anasema kwamba zamani zile, alitaja mwaka, walikuwa wanatumia zile picha za unabii za wanyama. Na anasema walifungua makanisa mengi sana kwa hizo. Na nafikiri anasema, unajua alivyokuwa anaongea ni kama alikuwa anasema ni kama tuliacha. Nafikiri si tumwambie kwamba sisi hatujawahi waacha. Ile tulifanya, tulibadilisha tukatoa kwa picha, tukaweka kwa projector. Hiyo tu ndio tofauti, tukaweka kwa laptop. Lakini picha ni ile ile. Kitabu cha Danieli ni kile kile, hakijawahi badilika.
Kile kile.
Sasa pengine tu shida huwa ni kwamba kuna watu ambao hawajui kuutoa unabii vizuri. Sasa saa zingine tunaenda tunaita mtu katika kanisa letu, tunasema wewe ndio utatuhubiria unabii. Lakini vile anavyoweka ujumbe wa unabii anaiweka vibaya. Anaanza na vita kupiga makanisa mengine, oh, hii kanisa ilifanya hivi na hivi na hivi. Nafikiri hiyo si mbinu nzuri ya kuapproach unabii. Ndio.
Hata Wakristo wenyewe wanatazama unabii kama kitu kigumu sana. Kwa hivyo sisi tunapoona kama ni gumu, je, wale walio nje ni ngumu?
Sasa tutapelekawa nje. Ni kweli by the way. Na shida tu ni kwamba pia watu ambao wanafunza unabii wanataka kwa kizungu wanasema kukumesmerize, yani kukutishia, kukuonyesha ujui, unaona.
Kukutishia. Ujui.
Sasa sisi tukifunza unabii, sisi huhakikisha watu wameelewa. Na unasikia mtu anasema kama kumbe unabii si ngumu. Sasa shida ya watu wengine ni kwamba hawataki watu waelewe, wanataka waonyeshe watu vile wao wanajua, wamesoma.
Wanasoma.
Ndio maana mapasta wengi wanaogopa sana mtu wa unabii, wanaona heri tusikuwe na unabii kuliko tukuwe na unabii ambao haueleweki.
Kweli.
Asante, tuchukue simu. Hello, Hope Channel Kenya.
Hello Pastor.
Habari ya wewe?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Ni Ose Kimtai kutoka Kitale.
Aha.
Lakini kuna swali nauliza kwamba watu wale wanaabudu Sunday, inawezekana waone ufalme wa mbingu, maana hao wanaabudu Sunday.
Ndio. Asante, swali nzuri.
Asante.
Sasa alafu nafikiri tumemaliza hiyo ya unabii. Benson kutoka Rongai anasema, alikuwa anatoa hoja, anasema kuna watu ambao wanatangulia, badala ya wao kuhubiri wana criticize. Sasa wewe ukienda kupeleka injili tayari watu wamejenga ukuta. Unaona? Sasa unaanza na kuboma ukuta kwanza.
Ndio anze kupanda injili.
Mwalimu, najua una ujuzi wa mambo haya.
Nafikiri ni baadhi ya changamoto ambazo zipo, na ni tuweze kujua kwamba shetani yuko kazini na anaweza watumia hata baadhi ya watu ambao walikuwa wanajua ujumbe hii hapo awali na wakapatana na wafuasi kiasi kwamba wakiwaambia tubadilishe mbinu hii wataandamana na mawimbi hayo. Kwa hivyo nasi vile vile hatuhitaji kufa moyo, maadamu kuna Biblia na Biblia haijaibadilika.
Kweli.
Mbinu ndio tutaangalia sasa tuweze kujua huyu anapinga kwa sababu aliambiwa kitu fulani kuhusiana na kanisa au kuhusiana na madai fulani kuhusiana na kanisa. Maana kuna watu wameinukia wanaanza kubonda kanisa badala ya kung'ang'ana na Injili. Kwa hivyo tunaanza kupigana sisi wenyewe, ambayo inaleta tena natija ambayo si nzuri.
Sasa tunakaa tuwapigana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hivyo inafaa sasa sisi ambao tunajua ukweli Tuweze vile vile kujua shetani vile vile yuko vitani.
Kweli.
Na kazi yetu ni kuhakikisha kwanza mbinu zozote ambazo zinahitajika tunaweza kuzitumia. Na tunajua mishale tutalengwa, lakini ukweli lazima tuibebe juu.
Amina.
Roho Mtakatifu atafanya kazi ambayo inastahili.
Aha. Mwalimu, naona ni kama unataka kuchemuka.
Tatizo lingine, unajua tunaowapelekea Injili wanatujua, wanaweza kutuchunguza hata kama tunakutana kwa mara ya kwanza.
Naam.
Kweli.
Unaona Paulo anabandikwa kwamba wewe ni mpayukaji, unaongea tu, umekuja kubadilisha sheria ya mfalme wetu na umeleta imani ambayo ni potovu. Walijua wapi? Walikuwa wamefanya uchunguzi kuhusu alivyokuwa anaongea, wakamjua. Tatizo lingine ambalo inafanya sisi wenyewe tunakuwa kizuizi kuhusu Injili ni kwamba hatuishi imani ambayo tunatangaza. Wanapotuchunguza basi hatu vile. Ndipo Paulo anatuambia mfano alivyokuwa ni kwamba aliishi maisha hayo, japokuwa alijifanya wao, lakini maisha yake ilionyesha kwamba alikuwa wa imani nyingine ambayo alikuwa anawauzia. Jambo lingine ni kwamba tuwe wazoefu wa usomi. Unajua, utakapokuwa mzoefu katika Injili ambayo unapeleka, utakapoulizwa maswali katika baraza la Parguso, inaitwaje?
Areopagio.
Aperogia.
Areopagio.
Aperogia.
Utakuwa na jambo la kujibu. Lakini kama huna uzoefu wa kusoma, basi watakupin down. Nafurahi jinsi ambavyo Paulo alimaliza mkutano. Alimaliza akiwa amepasha habari kwa wakati huo. Huenda kuna maswali mengine unaweza ulizwa na huna jibu la wakati huo. Si makosa kusema kwamba haya naomba ni wajibu wakati mwingine.
Asante mwalimu. Nafikiri kuna maswali kadhaa. Nafikiri ndugu yetu kutoka Kitale pia ameuliza, je, hawa watu ambao wanaabudu siku ya Jumapili watapotea? Jibu langu sahihi ni la na ndio. Ninasema ndio kwa sababu hii. Kama mtu hajaujua ukweli, Mungu hawezi kumhukumu. Anamhukumu tu kulingana na nini? Na dhamira yake. Kwa mfano, katika kitabu cha Warumi 2 kuanzia 14, anasema na watu wa mataifa wasio na amri watendapo katika matendo yao mambo yaliyo katika amri, wao huwa amri wenyewe. Sasa kumaanisha kwamba kuna watu ambao hawajaujua ukweli, lakini wanatenda mambo mazuri kulingana na ukweli mchache walionao. Watu hao hawatahukumiwa kifo. Watu hao watahukumiwa kulingana na ule ukweli mdogo walionao na vile walioufuata. Wale watu ambao watahukumiwa ni hawa. Katika kitabu cha Yohana 3:19 inasema kwamba na hii ndio hukumu, kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakachagua giza wakaiacha nuru. Kumaanisha mtu ambaye tayari amepata nuru naye hafuati nuru yenyewe, huyo tayari amejiweka katika njia ya hukumu. Sasa kumbe wale watu walio hatarini wengi ni wale wanaojua ukweli. Tena niseme hivi, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30 inasema kwamba wakati wa upumbavu, wakati wa ujinga wenu Mungu alijifanya kuwa hazioni dhambi zako, lakini sasa anaamuru watu wote watubu. Kumbe mtu ambaye hajui kweli, Mungu hawezi mhukumu. Lakini mtu ambaye anajua kweli na anakosa kutenda ameshahukumiwa.
Ni kweli.
Mwalimu, katika YouTube watu wanauliza hapa kwamba nani Wilberforce Ombito hana swali, anatoka wapi Kawangware. Nani mwingine anauliza swali? Dora Mora, happy from Saudi Arabia. Robert Orina, nani mwingine, Finley Okero, Solomon Maragia, hakuna mtu ana swali hapa. Elizabeth Mueni, Isaac Magaka watching from Satellite, Evelyn Peke yangu Ratemo, Evelyn Peke yangu Ratemo watching from Satellite. Nani sasa mwalimu, leo sijui kama tuna maswali. Robert Orina anasema wakati tunapo kutana na hawa hawajafikiwa na huu ujumbe, tunastahili kufanya nini ili hawa watu ndio waamini huu ujumbe? Hekima ya Mungu wetu ndo tu itatufanya ili tuweze kuwaleta kwa Yesu.
Amen.
Point kubwa sana. Nani mwingine? Sigei Jefferson, Kokisoga, nani Elisha Gishigo. How can we apply the principle we learned from Paul in Athens?
He avoided irritating his listeners, especially when teaching prophecy. Ameongeza prophecy hapo. Aha.
Unajua lazima tujue sisi wote ni wenye dhambi. Ukishajua ni mwenye dhambi, basi uta approach mwenye dhambi mwenzako kwa njia ya huruma na mapenzi. Wale jamaa, unajua tusije tukatumia Biblia kama nyundo ya kuwagonga watu. Tuweze kutumia Biblia kama daraja ya kuunganisha sisi na mbingu.
Kuwavusha.
Kwa hivyo wale ambao tunafikiria
Kama mtambo wa tumaini.
tusije tukaanza kupiga watu. Lengo si kupiga. Unajua kitu ambacho tunakosa kuelewa ni kwamba tunaposema Babeli amewanywesha mataifa mvinyo. Mtu ambaye amenyweshwa mvinyo si wa kupiga, ni kumpeleka rehabilitation center. Na umpeleke rehabilitation kwa kumtwanga. Amenyweshwa, mkosa si lake. Wewe sasa mchukue kama Msamaria mwema, mpeleke katika chumba cha kuangalia wageni, mtunze na ikiwezekana garamika kuweza kumleta.
Asante walimu. Wilberforce Ombito anauliza, kazi kwetu wa Kristo ni gani wakati Paulo anapeleka ujumbe kwa idolatry gods, ama kwa idols? Watu wanaabudu miungu tofauti. Ni kwa njia gani tutawafikia wale hawamjui Kristo? We have the truth but we are not sharing. Mwalimu.
Hebu bainisha kuhusu Mungu ambao wanamwabudu na Mungu ambao unawapelekea. Mweleze vizuri kwamba huyu Mungu ambao wanamwabudu ni Mungu ambao wameunda na mikono zao za kibinadamu. Ni Mungu ambao lazima wamfurahishe kwa kafara mbalimbali. Ni Mungu ambaye hakika hawezi kuwafikia bali wao wanamfikia.
Kweli.
Unapoleta picha ya Mungu ambaye tunamwabudu, ni Mungu ambaye ni muumba, ambaye anakidhi mahitaji yetu kila siku, na zaidi Mungu ambaye angependa tutangamane naye siku baada ya siku.
Amina.
Mfano, unapoomba hakika utapata jibu, kumaanisha huyu Mungu anajibu maombi yetu. Hivyo basi kubainisha kati ya miungu anaoabudu, sifa zake na mambo yake, na Mungu ambaye tunamwabudu, itadhihirika wazi kwamba kweli watavuka mistari.
Kuna mwingine hapa anaitwa Richi anauliza kutoka Lodwar. Ala, tunahubiria watu wako mbali. Hello, mbinu gani Paulo alizitumia kufikia watu wasio wa dini yetu? Nafikiri tushajibu. Hosea Kimtai kutoka Kitale, wale wanaabudu, nafikiri huyu ndiye alikuwa ameuliza lile swali la Jumapili. Nani mwingine anaitwa Nelly Ngechek anasema mbinu ifaayo kuwahubiria walevi. Walimu, najua nyinyi mli-inherit SDA historia ya ulevi. Hamjawahi onja vitu kali kali, unameza ukiwa unafunga macho.
Ukosefu wa subira.
Ni kweli.
Unaposoma Wagalatia 6:9, kwa hivyo hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa.
Kweli.
Umeenda kwake mwaka huu bado ni mlevi tu, mwaka ujao kwake bado ni mlevi tu. Kwa wakati mwafaka tutapata mavuno, Roho Mtakatifu kiongoza.
Amina.
Hata Kristo hakuchoka nasi, angechoka nasi hangevumilia mpaka leo hii.
Tungeangamia.
Na hali tulikuwa walevi wa dhambi tu.
Ni kweli.
Na mwingine ameuliza juu ya Rastafarians.
Wagwan, wagwan.
Anaamini kwa Haile Selassie.
Yeah. Anajua at least wako na kitu anachokiamini.
Wanaamini Mungu.
Ja.
Na huyo Haile Selassie ndio mtume. Sasa unajua wanapoamini huyu Jah, wewe vile vile waletee Yehova. Unaona? So na wanapoamini katika Haile Selassie waletee na Yesu. Sababu kuna kitu ambacho wanachokiamini, na ndio tumesema kwamba Athene wakati ule iko na sisi hata leo hii. Kwa hivyo hata sisi kuna watu ambao wanaamini kwa mambo tofauti tofauti. Wa Ethiopia wako na Jah wao kule, sisi tuko na Tongareni wetu hapa, Yesu wa Tongareni, na kila jamii iko na masanamu mbalimbali. Kwa hivyo ni watu ambacho wanaamini. Kwa hivyo kuna kitu bidii yao ya kuamini hicho kitu. Vile vile Paulo alisifu bidii yao. Aliposifu bidii yao hakukashifu. Aliwakubali bidii yao, akanukuu wasomi wao na
Akabadilisha bidii kuwa ya manufaa upande mwingine.
ikakuwa upande huu mwingine.
Sio kuvunja bidii.
Hapana, uvunji bidii. Kwa hivyo hata Paulo hii bidii ako nayo, Yesu hakubadilisha bidii, alibadilisha tu mawazo.
Asante.
Ni kweli.
Victor watching from Kahawa West. Kazi hii nani anaitwa Onzarigo. Osagiefo Onzarigo.
Kutoka Isiolo. Kazi hii tumepewa ya utume iko na changamoto nyingi. Hata hivyo kazi ipo na tunafaa kuifanya. Yafaa nifanye nini nikihisi kwamba nimejikwaa katika safari hii ya mbingu, ili hali nimetumwa na huyo Yesu niliye msaliti? Nafikiri point nzuri sana.
Kabisa.
Unajua katika hii kazi unaweza anguka katika mtego.
Kabisa.
Na wenzetu wengi tu, hata sisi wenyewe kuna wakati unaanguka.
Hata Paulo alianguka si mara moja. Kuna kumbuka alienda kula nafikiri ni ya Efeso, akaenda akanyoa, akaanza kutia nadhiri, akaanza kufanya mambo ambayo kikawaida angefaa kufanya, lakini kwa sababu amefika kwa wenyewe kutaka kuwafurahisha, alileta fitina, akaingia katika fitina, neno la Mungu na yeye na jamii yake
Sasa ndio angefanya. Na nani, na Petro pia akaenda kwa Wagalatia, alikuwa anakula tofauti, anakula kama Wagalatia.
na Petro. Naam.
Alipoona waliotahiriwa Wayahudi akabadilisha, akasema mimi sikunywi chakula iko na supu. Akaanza kubadilisha.
Kula manake.
Ndio mimi nakula managu peke yake. Majani chai hapana, hapana. Na alikuwa anamumunya tu hiyo wiki last week. Sasa tunaona kwamba nafikiri swali hili nzuri, inawezekana uanguke katika mtego wa shetani. Lakini pia wewe kama unampenda Mwenyezi Mungu, basi rudi ujisalimishe kwa Kristo, upitie katika njia nzuri ya kurudishwa, ili hata wengi wakikuona waseme mtu huyu alinyenyekea akarudi kwenye maji, akafanya jukumu la kumtafuta Kristo tena. Utapea mwingine moyo ambaye pia alikuwa ameanguka aseme, oh, kumbe ni hivi, kama Tito anaweza batizwa tena, wacha hata mimi niende. Kumbe umetia motisha mwingine ambaye alikuwa amepotea. Hamjambo, Elda Oginga anasema hamjambo walimu. Nashukuru kwa mada ya leo. Mwalimu Sitati, nashukuru kwa kitengo cha AMR jinsi mnavyoipanga mihadhara mkitumia kile wenzetu Waislamu wanalolijua. Je, kuna uwezekano tutumie njia hiyo wakati tunapoendesha mikutano ya unabii, hasa tunapofundisha mnyama? Mwalimu, pengine unaweza leta dhana yetu, nini idea yetu ya question and answer.
Yeah. Nafikiri at least ameonaona. Na kuna mbinu nyingine ya kuuliza tu maswali. Mtu ambaye si wa imani yetu ukimpatia ruhusa aweze kuuliza swali, atauliza swali lolote. Na katika hayo maswali nafikiri hata katika ile lesoni hapo nyuma kuna watu huuliza kuhusiana na uungu wa Yesu. Kuna mtu atauliza kuhusiana na hali ya wafu. Kuna mtu ataanza kuuliza kuhusiana na mambo ambayo utaona ni ya upuzi. Hawa wanyama, kuna mwingine nilikuwa tunaongea naye anasema hii kanisa lenu leta manyama wa buffalo, alitaja buffalo. Sasa nikashindwa buffalo ilitoka wapi? Lakini ni mtu angalau alisikia.
Aliona kitu.
Aliona kitu. Ni hawa wanyama hakuona vizuri, lakini hata hivyo lengo si wanyama. Lengo ni Yesu Kristo. Na vile mwalimu alivyosema, tukijaribu kuleta Kristo katika eneo mambo ya unabii, manusu ya fitina itaisha. Kwa hivyo sisi ndio tunaleta neno hili kufikiria ni wanyama. Watu wanafikiria sisi tunafanya katika idara ya wanyama ya KWS. Hapana, tuweze kuinua Kristo kama vile inavyostahili ili watu wasianze kutuona kama watu wa kama mambo kama yale. Kwa hivyo question and answer iko sawa.
Mwalimu, muda wetu naona umeisha. Asante. Nafikiri swala hilo ambalo unasema muhimu sana, kwamba tunaenda sokoni tunauliza watu, mko na maswali, tupe maswali.
Naam.
Bible study ambayo itaguza maswali mengi, topic nyingi. Na mwisho unakuta mtu akijibiwa swali, kesho anakuja na swali lingine. Sasa anakuwa na ukakamavu wa kutaka kuja karibu kama vile tumefanya kwingine.
Ndio.
Na mwisho, na watu wengi mwalimu umegundua wanakuuliza maswali, huwa wanabatizwa.
Kweli, kweli.
Hakuna kama yule jamaa kule tukiwa pipeline.
Peter Harto.
Aliuliza maswali akatumbukizwa.
Mwingine hapo Ole Kasasi.
Ole Kasasi, Peter alikuja akauliza maswali, tumeacha akiwa darasa ubatizo.
Mwisho.
Na alikuwa wa kanisa ya Prr. Sasa nafikiri ni rahisi kama hivyo. Na mtazamaji, nafikiri kuna mtu ameuliza, je, tunawezaje fanya crusade tufunze unabii bila kutaja lile kanisa? Na ametaja kanisa, lakini ningependa tu kusema hivi. Ukisema tuseme kuna kanisa la Kirumi ama kanisa la Ulaya ama Rumi ya pili. Unaona, kuna Rumi ya kwanza ambayo ni pagan na Rumi ya pili. Si lazima utaje kanisa. Si lazima utaje jina. Unaweza sema tu watu si wajinga, wanajua.
Ukisema tuliprotest kutoka huko, watajua ni kanisa gani, si lazima utaje jina.
Tumeonywa sana.
Na kuna watu wa hiyo kanisa ambao ukitaja hiyo jina hawatataka tena kusikiza ujumbe wako. Sasa hekima ni muhimu sana. Mwalimu, tufungie kwa ombi.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo umetupa tukatumika leo hii kwa kazi hii iliyo njema machoni pako. Kazi iliyo mbeleni mwetu ni muhimu sana kupeleka ujumbe kwa wale ambao hawajafikiwa. Umetuonya kwamba tuache tamshi ama ndimi za maudhi, maanake huenda usipate nafasi ya kusikia ujumbe wetu. Umetupa nafasi kwamba tuwe na hekima hali ya juu na zaidi tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Kumbuka yule mtazamaji, msikilizaji pote alipo, ili apate kuwa na nafasi ya kujua kwamba kazi ni yako, nguvu ni yako, atakayetushindania katika kazi hii ni wewe mwenyewe. Tupe subira ya kukubali matokeo, maanake hakika sisi tunapanda mbegu tu, lakini anayefanya mbegu inakuwa na kuleta mazao ni wewe. Kumbuka wapendwa ambao wamejumuika katika kipindi hiki pamoja na kituo hiki kwa jumla. Tukutane tena siku nyingine, ni katika jina ya Kristo mkombozi wetu.
Amen. Asante sana walimu. Mtazamaji, kwa niaba ya Hope Channel Kenya, kwa niaba ya waelekezi wetu ambao ndio the unsung heroes wa hivi vipindi vyetu, kina Jason Wekesa, Masi Onyancha, kina Janai, kina Sidu, kina Kombe, ambao wanafanya kazi kubwa huko nyuma. Sisi ni kuonekana tu. Tunasema karibu tena Ijumaa ijayo kwa kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Na pia tungependa kukukaribisha tukisema kuna vipindi vingi tu vya Hope Channel Kenya ambavyo vina manufaa makubwa sana katika maisha yako ya Ukristo. Usio unaenda mbali, kaa hapa natangazia wengine. Na tuko kwa Facebook, tuko kwa YouTube, tuko kwa, unaweza andika tu hck.co.ke katika Google Drive, utatupata pale, ama download app yetu ya Hope Channel Kenya, utatupata pale. Na ukiona kama kuna kitu unataka kuchangia, tuma kitu kidogo pia. Hizo pesa kuna mahali zinaenda kusaidia watu na kufanya kazi hii yetu ya kueneza Injili. Mungu akubariki sana na wikendi yenye mibaraka.